Asilimia kubwa ya wanarika hapa nchini hujitosa katika biashara ndogo ili kujikimu kimaisha, huku wengine wakikosa fedha za kuendeleza na kukuza biashara hizo.
Ingia ndani na kwa
Sasa Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kwa ushirikiano na Wakfu wa Aga Khan wametoa ufadhili wa shilingi milioni 2.8 kwa vijana 32 katika ukanda wa Pwani, kila mmoja akipokea shilingi 90,000.
To make sure that the scourge of COVID that has affected us economically, it has affected us socially, we try to address especially those challenges that are related to youth or have affected youth.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, meneja wa Wakfu wa Aga Khan ukanda wa Pwani, Mohamed Ali, alibainisha kuwa vijana waliochaguliwa kunufaika na mpango huo ni kutoka Kilifi, Lamu, Malindi, Mombasa na Kwale.
Na tukaona kwanza tuanze na wale youth ambao wako na interest. Mimi kama team leader niko tayari kufund an idea from the youth, even if it amounts to 500,000 or even 1 million, to make sure that that idea supports that particular youth and many more youth across Kenya.
Ali aliongeza kuwa wanatarajia kujumuisha kaunti za Taita Taveta na Tana River katika awamu ya mwaka ujao.
Na hii human-centered methodology ni methodology ambayo inawasaidia watu kuweza kuidentify zile challenges ambazo zinawa affect wao, na kisha waje with their own homegrown solutions, solutions ambazo ni kamilifu pale pale mtaani kwenye mazingira yao, ili zile solutions ziwe ni thabiti katika kuaddress zile challenges ambazo zina affect youth.
Mpango huo utasaidia wanarika kuongeza mawazo ya ubunifu wa biashara na kukuza uwezo wa kutengeneza ajira kwa vijana wengine.
So my name is Kezia Olo. I'm from Jomvu Sub-County, Mombasa County. So my idea here is about commercializing kitchen gardens. So I'm one of the beneficiaries of the program by Aga Khan Foundation, which is we have been taken through human-centered design.
Congratulations. Hongerani sana jamani, mmefanya kazi poa.
Caro Christopher, Undugu TV.